Na tutajifunza katika Biblia Takatifu maelekezo ambayo Mungu anatamani tujifunze kwao. Lakini wahubiri wengi wanaposimama huwa wanasema, jamani, leo msiniombee. Si tushawahi kusikia hizo habari eh? Jamani, leo msiniombee. Mimi ninawaambia leo mniombee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika juma zima wakati mwingine tumepita kwenye changamoto nyingi, si ndio hivyo? Sasa mtu anapofika kanisani akipenda kusinzia, mwache apumzike. Hawezi kujua amepitia kitu gani kule. Kwa hiyo ila sasa wewe unayepumzika uwe tu na tahadhari, maana wakati mwingine unaweza ukaharibu hali ya hewa. Kwa hiyo unapopumzika uwe na tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na somo lenye kichwa somo kinasema umoja wetu kifungo chetu, na nilitamani isiwe tu somo, iwe kama kauli mbiu ya kanisa letu la Chamwino. Nikisema umoja wetu, washiriki tuseme kifungo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wetu, kifungo chetu. Umoja wetu kifungo chetu. Mara kadhaa tumekuwa tukisikia maneno juu ya umoja. Wakati mwingine watu mmoja alisema umoja ni ushindi. Tunapokuwa tuko na umoja tunafanya nini? Tunashinda. Wengine wakasema umoja ni furaha, na msemo kadha wa kadha. Lakini mwingine akasema ukitaka kwenda karibu nenda pekee, ukitaka twende mbali twende sote, si ndio hivyo? It means ukitaka kwenda peke yako hautafika mbali, utakomea karibu. Lakini tukienda sote tutaenda wapi? Tutaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ni jumuiya ya watu walioitwa kutoka maeneo mbalimbali. Kuna tamaduni mbalimbali, makabila mbalimbali, wenye kila kada. Tunakuja kutengeneza nini? Kanisa. Kwa hiyo kanisa tumeitwa watu wa kila namna, na utofauti wetu yawezekana pengine ukawa ni labda katika masuala ya elimu. Kuna watu wenye elimu, wengine hawana elimu, kuna wengine wenye uwezo, kuna wengine hawana uwezo, kuna matajiri, kuna wengine ni maskini, kuna waungwana na wasio waungwana. Wote tumeitwa ndani ya nani? Ya Mungu, na tumeitwa kila mmoja kwa kazi maalum au kwa wito maalum. Yaani hivi tulivyokaa hivi, kila mtu Mungu amekusudia jambo kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaamini kwamba mimi uwepo wangu hapa ni mpango wa Mungu? Tunyoshe mkono. Haleluya. Naona wote tunalielewa hilo. Kwa hiyo kila mmoja wetu hapa tumeitwa kwa kazi maalum. Hivyo tofauti ambazo tumetoka nazo kule, tunapokuwa kanisani tunapaswa kuungana, kuwa kitu kimoja, kwa sababu sisi tumeitwa, sisi ni wateule na tumeitwa kwa kazi maalum. Na jambo ambalo linaweza likafanyika kwetu kutekeleza kile ambacho tumeitwa, yani wito wetu ni mmoja wetu, ushirikiano wetu, kila mmoja akitambua kwamba nimeitwa kanisani kwa kazi fulani, hivyo atamheshimu mwingine, kwa sababu kila mmoja ana nini? Ana wito. Kuna mmoja ameitwa kwa ajili ya uimbaji, si ndio hivyo? Yes, na kuna watu wapo kanisani kwa ajili ya uimbaji, yaani yeye furaha yake kubwa ni nini? Ni kuimba. Hizi mambo zingine ni mbadala, yaani yeye furaha yake ni kuimba. Lakini kuna mwingine amekuja kanisani kupata faraja. Bwana Yesu asifiwe. Pengine alipokuwa kule nje yuko idle, yuko si naweza nikasemaje kwa Yuko upweke, yes. Sasa anatamani pengine nikiingia kanisani. Unajua watu wanapenda umoja, wanapenda faraja, na ndio maana ukiangalia hata vikundi vingi vinavyoanzishwa kule nje, hasa wakina mama wengine lengo hasa ni kupata company, si ndio hivyo? Anapokuwepo pale anapiga stori na huyu, anafanyaje na nini na nini, maisha yake yanaenda vizuri. Kwa hiyo huyo naye ameitwa. Lakini pia wengine tumeitwa kuja kutulia kanisani. Pengine ukibaki kule nje unaweza ukapata changamoto. Kwa hiyo mtu anatamani sehemu salama ya mimi ni kwenda wapi? Kanisani. Kwa hiyo kila mmoja ana wito wake. Sasa ninaomba tusome kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 na ile sura ya 12. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 ile fungu la 12. Hili maandiko yanasema, naam,
Maandiko yanasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
ndio. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anapotoa huu waraka kwa Korinto anatumia mfano wa mwili. Unajua wakati mwingine hata Yesu alipokuwa akifundisha mara nyingi alikuwa anatumia mifano. Mifano kidogo inaweza kumsaidia mtu afanyeje? Akaelewa vizuri. Paulo anawapa Wakorinto kwamba kama vile mwili ulivyo una viungo vingi, si ndio hivyo? Navyo viungo vile ni vingi, lakini kila kiungo kina kazi yake, na akaunganisha na fungu la Kristo. Kwa hiyo ili fungu tumekuwa tukilisikia mara kadhaa, na ni kweli katika mwili kuna viungo vingi, kuna miguu, kuna mikono, kuna masikio, kuna macho, kuna ulimi, kuna yani viungo ni vingi kama tunavyojua, na kila kiungo kina kazi yake, na hakuna kiungo kisichokuwa na muhimu hata kidogo. Yaani kama unahisi kuna kiungo ambacho mfano vidole hivi kikapata shida, hata hiki kidogo kabisa hiki kikapata shida, nadhani utaelewa umuhimu wa nini, wa kazi yake. Kimoja kinapata nini? Kinapopata shida. Kwa hiyo anapoelezea hili fungu kwa Korinto, anawaambia kuhusiana na mwili kwamba vivyo hivyo hata sisi tulioko ndani ya Kristo ni mwili wa Kristo. Yaani tunaujenga mwili wa nani? Wa Kristo, kila mmoja kwa kazi yake. Kama ni mguu utafanya kazi yake ya kutembea. Kuna wainjilisti watapeleka habari njema za neno la Mungu. Lakini kama ni mikono itafanya kazi yake. Kuna watu watapeleka misaada, watatoa misaada. Kama ni macho, kama ni ulimi na vitu kadha wa kadha, kila kitu kitafanya kazi yake. Tusome pia Wagalatia 3 na ile fungu la 27 na 29. Msomaji wangu nisaidie hapo.
27 mpaka 29.
Yes.
Maandiko yanasema, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. 29. Ni kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Asante. Ni maneno tu ya Paulo anazidi kuonyesha sisi ambao tumebatizwa katika Kristo, tumebatizwa katika mwili, tumebatizwa mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo tofauti zetu, hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana Msukuma, hapana Mjita, hapana Mchaga, hapana Mpare na kadhalika na kadhalika. Tunapokuwa ndani ya Kristo tunakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwili mmoja unafanya kazi ambayo kwa vile viungo vinafanya kazi, vinaufanya mwili ufanye vizuri. Tusome pia Yohana 15 na fungu la 12.
Yohana Maandiko yanasema,
Yes.
amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
Asante. Hiyo ni amri ya upendo. Sasa hivi viungo vinapaswa kushirikiana, na vinaposhirikiana lazima kuwe na kiunganishi, kuwepo na upendo. Bila upendo hatuwezi kufanya nini? Kushirikiana. Kwa hiyo amri ya upendo kwamba tunapaswa kupendana. Unajua ulimwengu hauwatambui Wakristo kwa sababu ya maneno yao, lakini ulimwengu unawatambua Wakristo kwa sababu ya kile kinachofanyaje, kinachowaunganisha, yaani ule umoja, upendo wa Kristo, kwamba nikiona Wakristo maisha yao yakoje, mienendo yao ikoje, wanajihusisha vipi, wanagusana vipi, kila mmoja je, yuko tayari kubeba fedheha au kutoa msaada kwa mwenzake. Ndio ulimwengu unachokiangalia. Hauangalii injili tunayoitoa. Tunaweza tukahubiri vizuri, lakini tukiwa separate, kuna wakati tunajifunza na tunatumia mifano ya kule nje. Mtu anaweza akasema ukiingia mfano kwa Walasi, wako pamoja, yani wameshikana, wana umoja huu, wana misingi hii, wanafanya 1 2 3. Kadhalika ukienda kwa Waislamu kuna 1 2 3. Kila kitu, yani kila taasisi au jumuiya ina sifa fulani ambayo wengine wanafanya nini? Wanajifunza. Hata kama kingekuwa ni kikosi cha samahani kutumia neno hili, hata kama ingekuwa ni kikosi cha wavuta bangi, lakini kuna kitu ambacho kinafanya nini? Kinaunganisha, kwamba ili waendelee kukaa pamoja kufanya uhalifu wao, lazima kuna jambo linafanya nini? Linaunganisha. Na linapotokea, linapokosekana hilo jambo, hata wao wanafanya nini? Wanatawanyika. Kanisa likiwa na umoja, waumini wanakuwa na umoja wa fikra na maamuzi. Yaani tunapokuwa na umoja tunakuwa na maamuzi ya pamoja ya kifikra, kwamba tukiamua tufanye hili, tukiamua. Mfano kuna wale wadudu wadogo wale siafu, sisimizi au siafu, sio? Kuna wale wanaotembeaga kundi, tunaita siafu wale au sisimizi? Siafu. Yaani wakiamua kuelekea mahala fulani wanafanya nini? Wanaelekea na wamejipanga. Hautaona mwingine anaenda njia tofauti, na wanafata kiongozi wao mpaka pale safari yao itakapofanya nini? Itakapoishia. Vinginevyo kama ingetokea kila mmoja akatafuta njia yake, unaweza ukajikuta mwingine amepotea mbali. Kwa hiyo hata kama vile vile katika kanisa letu tunao viongozi wanaotuongoza, na tunapokuwa na umoja wanatuongoza kufikia malengo, kufanya yale ambayo tumeyaazimia, tumeyaweka pamoja kama nini? Kama kanisa, na mwili wa Kristo unajengwa. Lakini tunapokuwa tunajifunza kuhusu umoja, kuna umoja katika tofauti. Kuna umoja katika nini? Katika tofauti. Biblia haimaanishi kufanana kwa umoja wa kanisa. Kuna tofauti, yani kama ambavyo nitangulia kusema mwanzo kwamba kuna umoja katika tofauti. Tunapokuwa ndani ya kanisa ndio ni wamoja, lakini kuna tofauti zetu. Kuna mtu anafanya hiki, kuna mtu anafanya kile, si ndio hivyo? Yaani zile kazi tunazozifanya zinatufanya tuwe nini? Tofauti. Lakini tunapozifanya zile kazi, je, tunatengeneza ile common, tunatengeneza ile bondi ya umoja? Umoja katika nini? Katika tofauti. Na kwa nini sasa kuwe na umoja? Kwa nini kuwe na umoja? Kila mahali, kila sehemu watu wanatamani kuwa na umoja ili kazi ziende mbele. Bila umoja mambo hayawezi kufanya nini? Kuendelea. Mnaweza mkapanga mipango, mnaweza Mfano sasa hivi tuna vitu vingi tunavyofanya katika kanisa letu kiulimwengu, hata kanisa letu la wapi? La Chamwino. Tuna mambo mbele yako ni mengi, kuna ujenzi wa kanisa, kuna makambi, kuna efforts, vitu kadha wa kadha. Hivi vyote ili tuweze kuifanya kwa ufasaha mzuri, lazima tunie pamoja, tuwaze pamoja, tufanye pamoja, yani kwa kushirikiana bila kumwachia mtu yeyote. Tumepewa mfano wa mwili. Kama siku moja kiungo kimoja kwenye mwili kikagoma kwamba mimi sitaki kutembea, mimi sitaki kufanya kutembea, itakuwaje? Na kugoma kwa kiungo sio kinazungumza, kikapata hata jeraha. Sasa hauwezi kufanya nini? Kutembea, hapo kimegoma. Utakuwa na hali ipi? Jaribu kutafakari. It means kuna mambo mengi ambayo hauwezi ukafanya nini? Ukayafanya. Lakini hivi viungo vyote vikiwa active, kila kimoja kikatoa mshikamano na ushirikiano, mambo yataenda vizuri. Kama kutembea, kama kwenda kulima, utaamka asubuhi, utafanya mambo yako, utaenda shambani, utalima, kwa sababu kila kiungo kinafanya nini? Kinafanya kazi, vitu kadha wa kadha. Vinginevyo isipofanyika hivyo, mambo yanakuwa tofauti. Sasa kwa nini kuwe na umoja? Umoja unawezesha juhudi za kanisa kufaulu. Katika ulimwengu wenye tofauti za maoni na migogoro, upendo na umoja miongoni mwa washiriki unashuhudia ujumbe wa kanisa kwa nguvu nyingi kuliko chochote. Yaani upendo na umoja, hata tunapopeleka Injili, watu wataangalia hawa watu wanaishije. Kama kwenu, tunachukulia katika mfano labda katika familia, kila siku ni kugombana, si ndio hivyo? Hamkai pamoja, hamuelewani. Unadhani mtapanga kupeleka Injili? Bwana Yesu asifiwe. Mtapanga kupeleka Injili? Sio rahisi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitaunganisha mwanze kuwaza kupeleka Injili, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake. Yaani hakuna uhusiano wowote. Kwa hiyo umoja unawezesha juhudi za kanisa kufaulu. Chochote kile ambacho kanisa linapanga, kama ndani kuna umoja, kinaenda vizuri na kazi ya Mungu inaenda vizuri. Lakini pia umoja unadhihirisha uhalisi wa ufalme wa Mungu. Umoja unadhihirisha uhalisi wa ufalme wa nani? Wa Mungu. Tunapokuwa na umoja, tunataka kumuonyesha yule tunaenda kumhubiria Injili ya Yesu kwamba maisha tunayoishi hapa ni kama yale ya wapi? Ya mbinguni. Yaani tunaonyesha uhalisia wa maisha ya mbinguni hapa wapi? Duniani. Endapo sisi hatuna umoja, pengine kila siku ni kelele, tofauti ni nyingi, yaani hakuna, yani mtu hawezi kuona, hakuna kinachofanya mtu aje, kwa sababu pengine anaweza akasema kama maisha ni haya, pengine hata mbinguni itakuwa ni hivi. Na ndio maana kuna misemo watu wameshawahi kusema, kama fulani akienda mbinguni basi na mimi nitafanya nini? Nitaenda. Au kama fulani akienda mbinguni, hiyo mbingu mimi sitafanyaje? Sitaikanyaga. Si ndio hivyo? Kwa sababu ya kile anachokionyesha kwa huyo mtu, kwa sababu ya mahusiano yake hakuna umoja. Kwa hiyo mtu anaweza akadhamiria kweli kabisa, natamani kuwa mtaua, lakini ninaanzaje kwa maisha haya? Kwa hiyo umoja unaonyesha uhalisia wa maisha ya mbinguni. Lakini pia umoja unaonyesha nguvu ya kanisa. Umoja unaleta nguvu ya kanisa, kwamba ili tuweze kufahamu kanisa hili lina nguvu, hata mambo yake yako vizuri. Cha kwanza tunaangalia nini? Umoja. Je, mnashirikiana vipi katika mambo mbalimbali, katika miradi ya maendeleo ya kanisa, katika swala zima la uinjilisti, chochote kile, hata kwa viongozi. Kama hakuna umoja, yani hakuna kitu kinachoonyeshwa. Kwa hiyo umoja unaleta nguvu ya kanisa. Kanisa linapata mafanikio ya kweli na kwa nguvu Ya washiriki wake wanapoungana na kufanya kazi kama timu na Mungu akiwa ndiyo kiongozi. Tusome Wakorintho wa kwanza ile sura ya 3 na ile fungu la 9. Anasemaje?
Wakorintho wa kwanza 3:9, maandiko yanasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu.
Sisi tu wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Na sisi ni jengo la nani? La Mungu. Sisi ni mwili wa Kristo. Si ni nyumba, si ni makazi ya Roho Mtakatifu. Kwa sisi ni jengo. Kwa hiyo tunapoonyesha umoja, tunakuwa wafanyakazi pamoja na Kristo. Kristo anafanya kazi na watu wenye nini? Wenye umoja. Tuna mfano wa kanisa la awali lilipoanzishwa na mitume. Kule nyuma hawakufaulu kwa sababu ya nini? Ya tofauti zao walizokuwa nazo. Lakini walipokuja kukaa na kutafakari, wakaona kumbe ili tuweze kupokea Roho Mtakatifu, cha kwanza tunapaswa kuondoa nini? Tofauti zetu. Wakakaa wakarekebishana, waliokuwa wananuniana wakashikana nini? Wakasameheana. Waliokuwa wanatamani makuu wakatamani kuwa watu gani? Watumishi. Ndipo Roho wa Mungu akamwagwa kwao na wakafanya kazi kubwa, mpaka leo imekuwa ni ushuhuda. Kwa sababu ya nini? Ya umoja. Kwa hiyo hata sisi leo tunaweza tukawa na mipango mingi, tukatamani maombi, tunaomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tunaomba ombi kubwa ni Roho Mtakatifu, lakini kama hatuna umoja, kama kuna matabaka ndani yetu, kama hatuelewani, kama kuna masengenyo, kama kuna chuki, kama kuna ubinafsi, chochote kile, kamwe Roho hawezi kufanya kushuka. Itakuwa tu ni kazi ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba, ya kuomba bila kuwa na mafanikio. Lakini kanisa linapokuwa na umoja linashinda mashambulio ya shetani. Kanisa linapokuwa na umoja linashinda mashambulio ya nini? Ya shetani. Shetani mara zote anapotaka kujipenyeza, kwanza anawachonganisha nyie, anawagombanisha, ili apate nafasi, apate mlango wa kuingia kwenu na kuwavuruga. Lazima aanze kutafuta kuwavuruga mapema. Anapowavuruga basi ataingiza mambo yake. Lakini tunapokuwa moja, kamwe shetani hawezi kupata nafasi ya kuingia ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapokuwa na tofauti zetu, yani tunatengeneza mlango mkubwa mno wa ibilisi kuingia na kutushambulia, na atatutesa, atatutesa. Huku bado tunajiita watu gani? Wa Sabato, wa Kristo, wa Adventista wa Sabato. Tunakuja kanisani, lakini tayari katikati yetu ibilisi amefanya nini? Kituo. Umoja unaleta ushindi dhidi ya hila za mwovu. Lakini kuna mambo takribani manne ya mwisho tunapokuwa katika ibada ya leo, mambo ambayo tunapaswa kuyafanya ili huu umoja uonekane kwetu, kwamba umoja hauwezi ukatokea hivi hivi tu. Yaani hatuwezi tukapanga kuwa na umoja na ikatokea. Unajua kila kitu unapopanga ukifanya, lazima kuna vitu unapaswa kuifanya kwanza, sio? Unapohitaji kufanya hata biashara, hauwezi tu ukatoka sasa ukaenda, yani ukakaa tu mahala ndo unafanya biashara. Lazima kuna vitu vya kwanza unavyopaswa kuvifanya, pengine ni kununua bidhaa. Kabla ya kununua bidhaa pengine utahitaji kutafuta chumba cha biashara kwa lugha maarufu frame na vitu kadha wa kadha, then unafanya biashara. Kwa hata sisi kuna mambo ambayo tunapaswa kuyafanya. Tunapoyafanya, umoja wa kanisa unaonekana ndani yetu. Cha kwanza kabisa ni umoja nyumbani, kwamba nyumba zetu, nyumba za Wakristo zinapaswa kuwa na umoja. Unajua changamoto nyingi zinapotokea katikati yetu Mwanzo sio hapa, mwanzo ni wapi? Nyumbani, kwenye majumba yetu tunavyoishi, tunavyoshirikiana katika mambo mbalimbali. Je, tuna umoja? Tunapokuwa tuna umoja kule, kama ni masengenyo yanafanyika kule, tunasengenyana sisi huko, hata hapa hayatakatika, hayataisha. Kama ni mambo ambayo yanafanyika kule, hata hapa, kwa sababu ni sisi hao hao ndio tunakutanika humu wapi? Kanisani. Kwa hiyo umoja nyumbani ni jambo la kwanza kuliko yote, na tunapofanya hivi tunamkaribisha Roho Mtakatifu, anatuongoza kwetu, lakini pia anatupatia nguvu tunapokuwa katika nyumba yake. Na kama ambapo nimetangulia kusema kwamba nyumbani ndipo tunapaswa kujifunza umoja. Tunapaswa kuondoa kiburi, tunapaswa kuondoa chuki, tunapaswa kuondoa husuda, tunapaswa kuondoa kila takataka. Tunaposhirikiana then tunakuja kuonyesha kanisani kwa umoja. Lakini jambo la pili ni kukusudia umoja, kwamba kila kitu unapohitaji kukifanya lazima kwanza ukikusudie. Yaani lugha rahisi inaweza nikasema ukizingatie, sio? Yaani ukikusudie kwamba ninapaswa kufanya umoja. Kwa hiyo unakusudia. Anasema hatuwezi kufikia umoja mpaka tufanyie kazi kwa kudhamiria. Inatupasa kuondoa tofauti na kuepuka kubishania mambo yasiyofaa. Hata mfano wa wanafunzi mitume wa Yesu, cha kwanza kabisa walikaa wakakusudia, sasa tunatamani tupokee Roho wa Mungu, tuna mambo gani tunapaswa kuyafanya? Wakafanya hivyo, wakatoa tofauti zao na kadhalika, then wakawa kitu kimoja. Lakini jambo la tatu, kuepuka mitazamo ya utengano, mitazamo ya ubinafsi, kiburi, chuki, kujiamini, kujitosheleza, ukubwa na vitu kadha hivyo. Yaani mitazamo ya utengano. Unajua kuna mitazamo ya utengano. Mtu anasema mimi maisha yangu mimi sipendi sana kujichanganya na watu. Umeona? Yaani natamani nikae maisha hivi, tamani nikae nifanye kitu fulani hivi. Yaani ile ni mitazamo ya utengano. Yaani unapojiwekea wewe kwamba hauwezi kufanya kitu fulani na wenzako, tayari umejenga mitazamo ya nini? Ya utengano, na haiwezi katokea, na hauwezi ukaingia kwenye kundi lolote kwa sababu tayari kuna mitazamo imejengeka. Kwa hiyo hata sisi leo wakati mwingine tunakuwa na mitazamo hiyo. Umeona, pengine mimi siwezi nikafanya kile, siwezi nikafanya hivi, siwezi nikawa hivi, mimi nataka niwe hivi, mimi maisha yangu mtu asifuatilie, mimi nakuja kanisani na sali naondoka. Yaani tusifuatiliane, kila mtu na maisha yake. Yaani huo ni mtazamo wa utengano. Lakini tunaposhirikiana, tunapokaa pamoja, kama kuna shida tunasaidiana, tunaelezana, tunaonyeshana, basi tutajenga umoja. Na jambo la nne na la mwisho, kuepuka upendeleo. Wakati mwingine kanisa linakuwa linakosa umoja kwa sababu ya upendeleo. Katika maisha ya kila siku kuna upendeleo, pengine tunafanya nini? Tunawapendelea baadhi ya watu, pengine wenye heshima, wenye hadhi fulani, wenye uwezo fulani, wenye tabaka fulani, na anapopata shida mtu kama yule, kila mtu anawiwa kufanya nini? Kushiriki. Lakini kuna watu wengine wa hali ya chini, wanapopata shida hakuna ile joto. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba wakati mwingine mtu anakuja kanisani kwa sababu tu ya nini? Ya joto, yani ya company. Sasa mtu kama yule amekuja kanisani afu hapati company, si anasema ni afadhali nilipokuwa, maana maisha yanayoishi hapa ni sawa na nilipokuwa. Kwa hiyo upendeleo ndani ya kanisa, sisi tunapaswa kushirikiana wote bila kujali tamaduni zetu, makabila yetu, uwezo wetu, Nafasi zetu, kila mmoja tukigusana mahitaji sisi wenyewe, kila mmoja tutakuwa na kitu kizuri ambacho kitatuunganisha na tutakuwa na umoja wenye nguvu, lakini pia utatuongoza katika mafanikio yetu. Ni kama vile tulivyoimba wimbo wetu, na ninatamani turudie beti la tatu, tuimbe wimbo beti la tatu. Mwimbishaji karibu utuongoze, tuimbe vizuri, tutafakari haya maneno ya beti la tatu.